Za kuogea. La kwanza, mtaji. Mheshimiwa Naibu, katika kikundi chetu mtaji wetu ni mdogo, tunashindwa kuzalisha bidhaa zetu na tunashindwa kupeleka sokoni bidhaa nyingi kutokana na pesa hatuna kununulia kama mafuta, kununulia kostiki zile za kutengenezea sabuni, hatuna uwezo wa kununua manukato na vitu vingine. La pili, vitendea kazi duni sio vya kisasa. Mheshimiwa Naibu, katika kikundi chetu bado tunatumia zana zile za zamani, hatuna zana za sasa hivi. Mashine ya kusagia mwani hatuna, mashine ya kukamulia mwani hatuna, na mashine ya kukausha mwani hatuna. Hivyo natulazimu mwani wetu kukausha kupitia jua. Inapofika kipindi cha mawingu tunapata shida, mwani huharibika. Usafiri wa nchi kavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi chetu hatuna usafiri. Hivyo inapotokea tunapata kupeleka bidhaa zetu sehemu nyingine, tunapata shida, bidhaa zetu tunazibeba kichwani na kushindwa kufikia malengo. Usafiri wa majini. Mheshimiwa Naibu, wakulima wa mwani hatuna boti la kusafiria. Tunapata shida, mwani wetu huwa ni mdogo sana tunaopanda, mashamba yetu yapo tu hapo, hatuwezi kuvuka sababu hatuna usafiri wa kuvukia. Jengo letu bado lina mapungufu kama unavyoliona, vyoo hatuna, fensi hatuna, bado tulijitahidi kutaka kukamilisha lakini tulishindwa. Nembo ya TBS. Mheshimiwa, katika kikundi chetu tangu tulipoanzia mpaka sasa bidhaa zetu hazina, hivyo tunashindwa kuziuza nje, tunaziuza tu hapa hapa, tunashindwa kupata soko la nje kwa sababu hatuna TBS. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, tuli taarifa fupi ya wakulima wa mwani, lakini changamoto nyingi zinazotukabili wakulima wa mwani Msichoke ambazo na zipo nje ya uwezo wetu. Tuna matumaini makubwa kwako, unaweza kutusaidia kutatua matatizo yetu au kufikisha mahali husika matatizo yetu ili yasichoke. Na kijiji cha Mlingotini tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa.
Hiki cha Msichoke, nimeambiwa nimefika hapa na nilipokuwa nasikiliza hii hotuba ofisi yenu, maanake mnaonesha mmefanikiwa. Hata mimi ofisi yangu haifikii, na lazima mjipongeze na kwa kazi kubwa na nzuri mnayo. Mmeona msifanye peke yenu, mmewaweka wingi, mnazalisha. La kwanza, mnawafanya hawa vijana watoto wenu waingie katika kuona umuhimu wa uzalishaji mali, sio kukaa tu. Kama sie watu wa pwani huku, mama zangu wale wanafahamu vizuri, na wewe mzee unajua, huku anaweza hivyo basi tena yeye kakaa nyumbani katulia, hafanyi kazi ya uzalishaji mali. Mambo ya sasa kweli wazazi wetu sisi walikuwa hivyo, lakini mambo ya sasa, tabia mnayowafundisha na kuwarithisha, mnafanya jambo kubwa na mtapata uungwaji mkono mkubwa sana kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya kuwatanguliza na wale mbele, kama mlivyosema nyinyi wenyewe kwamba ninyi sasa hata muda wenyewe sasa hivi, lakini wale mtu akija akawakuta mnao katika kuwapa idea hizi na wao wanashiriki, basi mtapata sana. Na mimi binafsi nimesikia hizi changamoto, hana habari kwamba kuna watu huku wanaitwa Msichoke na wamenunua viwanja viwili, na katika hivyo viwanja viwili kimoja washajenga mpaka nyumba yao. Sasa ni kazi ya ulezi wa kukilea kikundi hiki. Hana mafunzo ya wilaya anayo yeye kuja huku wa mambo ya maendeleo, mpokeaji mkuu wa wilaya.